Hatua ya kwanza kabisa ambayo inabidi uifanye ili uweze kuanza kutumia Kobo Toolbox huwa ni kufungua account kwenye Kobo Toolbox, ambapo ili uweze kufungua hiyo account, kitu cha kwanza kabisa una type hii URL hii https full colon slash mbili za kulala mbele, alafu unabonyeza unaandika www.kobotoolbox.org. Ukiandika hiyo uka enter, itakufungulia web page kama hii hapa. Utaona kitu kama hichi kilivyotokea. Pamoja na mambo yote haya, wewe achana nayo, utaenda sehemu pameandikwa create account. Ukibonyeza palipoandikwa create account, itakwenda itakufungulia options mbili, sign in or create an account. Wewe kwa sababu hauna account sasa hivi, kama ndio unaanza, utakuwa unaenda una create account. Kama ungekuwa una account tayari, unaenda ku sign in. So kuna option mbili hapa za ku create account. Kuna ku create account kwa kutumia Global Kobo Toolbox Server ambao ndio watu wengi wanaitumia kwa sababu ndio free. Tunapozungumzia free ndio unatumia hii hapa, ni free server iko kwenye cloud. Lakini kuna hii ni inatumika sana kwenye nchi ambazo zinaendelea, ndio tunaruhusiwa kutumia hizi. Lakini kuna option ya wale ambao nchi zao zimeendelea, kwa mfano European Union, wao wanatumia European Union Kobo Server. Kwa sisi kwa sababu tunatumia free, unaenda unabonyeza hapa sehemu pameandikwa create account kwenye upande wa Global Kobo Toolbox Server. Ukibonyeza hapo atakupa details za kuingiza. Atataka uingize details ambazo atakutaka uingize vitu kama jina lako. Yes, atakufungulia ku create account, atakupa hizo details, na hapa anakuelekea anakuandikia summary ya hiyo Kobo Toolbox Global Server. Atataka uingize jina lako kwa ukamilifu, uweke username. Kwenye username tumia herufi ndogo tupu. Kwa mfano kama unatumia labda username yako tuseme unataka kutumia TFDA SACCOS kwa mfano, hiyo ndio username, alafu utaandika email yako ambayo unaitaka. Kwa mfano kama mimi natumia mwingira street university@gmail.com. Halafu baada ya hapo, kwa hapa nitakuwa nimeandika jina langu kamili, John Mwingira. Nikishaandika na kuja hapa pia nitatakiwa nichague nchi. Hapa iko by default United Republic of Tanzania. Utaselect a sector ambayo wewe upo unaofanyia kazi. Kama hujui unaenda kwenye others, alafu hapo utasema organization type yako. Je, ni nani profit organization, governmental institution, education, utaichagua, au kama haupo associated with any unasema. Alafu then kuna option hapa za kukubali. Unaweza ukawa unataka, kama unataka uwe unapata update kuhusiana na Kobo Toolbox, utatiki hii hapa, sio lazima, lakini ya kuagree ni lazima utiki. Then ukitoka hapo utatengeneza password yako hapa. Tengeneza password hapa. Ukishatengeneza password utakuja nayo password uta confirm hapa, alafu ukishajaza all the fields uta create account. Utasema create account. Yeye kwa sababu umejaza details zako za kuweka kwenye, umeshajaza details zako vizuri, ukisema tu create account atakupelekea hizo details zako ulizojaza, atakupelekea email kwenye atakupelekea message kwenye email yako uliyojaza hapa kwa ajili ya kufanya confirmation. Utaingia kwenye ile email, uta click confirmation, utakuwa tayari umesha create account. Na once ukishamaliza ku click confirmation ile ku activate account, itakupa option ya kulogin, ambapo kwenye kulogin sasa atataka uingize username. Username ndio inakuwa hii uliyoandika hapa, wewe unaikumbuka. Alafu utakuja kuingiza na password yako, then utaanza kuingia kwenye account yako kwa mara ya kwanza. Mimi siwezi kukuonyesha hiyo procedure hapa kwa sababu tayari mimi nimesha create account. Tayari nimesha create account, kwa hiyo haitanipa option ya ku create another account. One email inaweza katengeneza account moja. Kwa hiyo mimi ninachoweza nikakifanya ni ku login tu. Naweza tu nikafanya nika login tu, hiyo ndio naweza nikafanya na sio ku create new account. Yes, mimi unaona nikiclick hapo anataka niweke username, nikisema TFDA SACCOS hapa naingiza password yangu, mwisho nitakuja ta login hapa.
Hapo unakuwa umekamilisha ku create account kwenye Kobo Toolbox. Tuonane kwenye video inayofuata ambapo naenda kuelekeza jinsi ya kuanza kutengeneza data entry form.